Ni ajeaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kusogezea issue iliyo trendi mtandaoni. Tuko hapa na Zamaradi bana. Zamaradi bana, baada ya siku ya tarehe 14 mwezi wa pili alimposti mume wake na kumuweka hadharani kwenye bango. Lakini hii hapa sasa unasema mapenzi bana, mapenzi ni kitu cha ajabu sana na ni kitu ambacho unaweza ukazungumza kwa jinsi yoyote na mtu asije kukuelewa. Kwa hiyo Zamaradi haelewi, hata umwambie nini hawezi kuelewa. Yani amependa, ameisha kwa mume wake huyu bana. Zamaradi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe huu hapa. Kulikuwa na picha mbili, lakini aliandika ujumbe huu hapa. Anaweza akasema sio chochote, anaweza akasema sio chochote kwa mwingine, anaweza akasema sio chochote kwa mwingine. Yani mume wake huyu anaweza akasema yani kwa mwingine sio chochote, lakini kwangu ndo kila kitu, mfalume wangu. Yani kwa Zamaradi ndo kila kitu, ni mfalume wake bana. Unaona, ni mfalume wake. Ndio mpaka unafikia hatua ya kumuita mfalume. Ni jambo ambalo bana ni upendo kutoka moyoni, ni upendo wa dhati kutoka moyoni. Anaendelea kumdhihirishia mume wake kuwa siku ile bana sikubahatisha, siku ile bana ni kitu nilifanya kutoka from my heart, yani alifanya kitu kutoka ndani ya moyo wake. Lakini bana kuna mdau alikuja akacomment pale kwenye ule ujumbe, unaturuhusu tu screenshot, unaturuhusu tu screenshot hii posti na tuitume au tuache kufuatilia yasiyotuhusu. Unaona, alikuja akakomenti huo ujumbe bana, unaturuhusu tu screenshot hii posti na tuitume au tuache kufuatilia mambo yasiyotuhusu. Lakini Zamaradi alikuja na kujibu jibu moja ambalo sidhani kama mpenzi msikilizaji aliendelea kuuliza sana. Unaona, Zamaradi alijibu ya kwamba bila shaka screenshot kabisa, yani bila shaka we screenshot kabisa kabisa, tena bila shaka screenshot kabisa, fanyia lamination ama tafuta bango popote nitalipa. Mpenzi msikilizaji bana, eh? So kama umeuliza swali kama hilo afu naambiwa screenshot upige lamination au tafuta bango mahali popote pale mimi nitalipa. Yani Zamaradi bana atalipa. Yani hiyo picha na caption hiyo bana, Zamaradi atalipa kwa gharama yoyote mahali popote pale. Uwe tafuta. Mpenzi msikilizaji, huyu bana nadhani alijiuliza maswali mengi. Huo ni upendo kabisa, upendo kutoka kwenye kilindi cha moyo. Zamaradi bana akiendelea kumuonyesha mume wake bana, inatakiwa tuwapende wake zetu, tuwapende waume zetu kama upendo huo bana, japo upendo huo unatofautiana. Kuna mwingine ana upendo huu, kuna mwingine ana upendo huu, lakini inatakiwa tu tuheshimu na kuwapenda, tupendane kiufupi, tupendane bana. Mapenzi ni raha sana endapo pale mtakapokuwa mmependana. Lakini wadau na wenyewe waliendelea kushusha komenti zao, waliweka komenti zao bana. Wanawake wanaelewa mwanaume, wanawake wanamuelewa wanaume, utajua tu wanakupanga na hasira sana. Wanawake wanaelewa wanaume, utajua tu wanakupanga. Huyo mama mzee huyo mama ni mzee, huyo mama mzee anarubunika vibaya, labda dawa zake aziache, asiachane nazo, yani labda dawa zake asiachane nazo, asiziachane nazo mbali kwa uto bwana, ila hawajui wazungu kwa kuona wake, kwa kuoa wake sita kwa siku, unaona. Lakini huyu hapa alisema mtasubiri sana, ni ya Zuchu Voice, mtasubiri sana, hiyo ni ya Zuchu Voice. Huyu dada ni bingwa wa kuvumilia, huyu dada ni bingwa wa kuvumilia, ni Zamaradi ni bingwa wa kuvumilia, unaona. Aliweza kumvumilia, aliweza kuvumilia kwa Ruge asiweza. Aliweza kuvumilia kwa Ruge asiweze mme wake wa ndoa, asiweze mme wake wa ndoa.
Atapambana kwa hali na mali, vyovyote akae naye mumewe, hata akiletewa mke wa 10, Yani hata akiletewa mke wa 10 bana atavumilia. Huyu dada bana alivumilia kwa Ruge. Ruge bana alikuwa sio mume wake, lakini alivumilia sana. Yani ni bingwa wa kuvumilia. Ukisikia mabingwa wa kuvumilia bana, Ndo huyu hapa mdada Zamaradi bana. Unaona? Lakini sema mapenzi ya kufaidi ukubwani. Unaona huyu hapa sasa mwingine, sema mapenzi ya kufaidi ukubwani yana shida sana. Mapenzi ya kufaidi ukubwani yana shida sana. Si tuliozoea vita vya mapenzi, hawa waliozoea vita vya mapenzi, hata ukinitekenya na tulia tu dada. Akiamka tu kutuaminisha, akiamka tu kutuaminisha Watanzania wanapendana. Simalizane vyumbani, simalizane vyumbani huko ka akiambiwa anavyojua kujibu sasa. Nyie mapenzi matamu sana. Akiambiwa anavyojua kujibu sasa. Zamaradi mapenzi matamu. Hapo da Zamaradi katokea kama kwenye Legend of the Seeker. Ni Zamaradi bana katokea kama kwenye Legend of the Seeker bana. Hawa hawachelewi kutulilia mitandaoni wakiachana, hawa hawachelewi kutulilia mitandaoni wakiachana. Ipo siku na mimi nitakutana na majibu kama haya, maana na mdomo sana. Huyu hapa mpenzi msikilizaji, Diva Ana bana, Diva Ana, Mrs Diva Ana bana, anasemaje? Ipo siku na mimi nitakutana na majibu kama haya, maana nina mdomo sana. Yani ana mdomo sana, ana pelepele sana, anaongea sana, pelepele sana. Tupunguze pelepele bana. Maana hapo kwanza nicheke, maana hapo kwanza nicheke. Tafuta bango nitalipa. Tafuta bango nitalipa. Tatizo la Zamaradi hataki kuambiwa ukweli. Tatizo la Zamaradi hataki kuambiwa ukweli. Sasa unavyotuwekea sisi Insta ili tufanyeje? Sasa unavyotuwekea Insta sisi ili tufanyeje tu tukamfuate michuzi baada ya mechi, tukamfute michuzi baada ya mechi ni ulimbukeni, au ndo unamrusha roho mtu? Ni ulimbukeni au ndo unamrusha roho mtu? Dada, michepuko haijalilia wao, cha msingi wakojoleshwe na wakomeshwe, wakojoleshwe na wakomeshwe watu kama nyie. Unaona michepuko haijaanza leo, inabidi wakojoleshwe na wakomeshwe watu kama nyie bana. Lakini unaona huyu hapa, unaona huyu hapa, Kamati tayari, roho chafu kazi kwenu. Kamati tayari, roho chafu kazi kwenu. Zamaradi anajiamini sana, hajakutana na kina dada Kalumanzila. Zamaradi anajiamini sana, hajakutana na kina dada Kalumanzila. Unaona? Mnaona huyu hapa mwingine alisema bana, Zamaradi kama Zamaradi, Zamaradi kama Zamaradi. Kama mnaona mwingine huyu hapa, Mungu amesema atakupa wa kufanana naye kwa maana yeye, kwa maana yoyote ile. Mungu atakupa wa kufanana naye kwa maana yoyote ile. Mnaona mpenzi msikilizaji, je, wewe Mungu amekupa wa kufanana naye au bado Mwenyezi Mungu hajakupa wa kufanana naye? Naomba ushushe komenti yako hapo chini kama amekupa wa kufanana naye au kama umepata bango mahali popote tuje tulipe. Shusha komenti yako chini hapo ya hii video ukisema bana bango limepatikana mahali fulani, ili tuje tulipe bango hilo sehemu yoyote ile. Mapenzi matamu sana, tafuta wa kufanana naye bana.